Mpendwa msikilizaji, popote ulipo na kusalimu. Ujambo? Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Napenda leo kushirikiana nawe katika kujifunza habari za muhimu sana ambazo zinapatikana katika kitabu cha Danieli na Ufunuo. Somo langu ambalo nilifundisha juu ya wale wanyama wane katika kitabu cha Danieli 7, niliahidi ya kwamba tutakuja kuona vile Yohana alivyofunuliwa habari za wanyama hao na kisha akaandika kwenye kitabu cha Ufunuo ili kufunua mambo ambayo Danieli aliambiwa ya kwamba atie kitabu muhuri na afunge mpaka wakati wa mwisho. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kabla hatujaingia kwenye fundisho hilo, na kusihi tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, sema nami, sema na watoto wako, wasaidie kujua mapenzi yako ambayo ulimfunulia Danieli na kisha ukafunulia Yohana, ili habari hizo ambazo ulifunulia hao mitume wako siweze kutusaidia kujielewa na kuelewa ni namna gani ungelitaka kanisa lako ambalo ni watu wako waishi maisha matakatifu, na pia tuweze kujua mambo yajayo kabla ya kurudi kwa Yesu ili tujiandae kumngojea. Baba, sema nami, takasa midomo yangu, ninene atokayo kwako, yamfaidi msikilizaji na mtazamaji na pamoja nami. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ningependa kwanza turudi katika kile kitabu cha Danieli. Nakumbuka nikiwaonyesha juu ya wanyama hao wane, wanyama wane ambao Danieli alionyeshwa, wanyama wane ambao Danieli alionyeshwa na ambao niliwaambia kwamba ni mfano wa falme nne zitakazokuja duniani kama vile Danieli alivyofunuliwa. Sasa mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba Yohana naye alikuja akafunuliwa habari kama hizo, lakini akaandika kwa njia tofauti. Kumbuka hao wanyama wane, mnyama wa kwanza alikuwa ni simba, na wa pili alikuwa ni ndovu, na watatu alikuwa ni chui, na wa nne alikuwa ni mnyama wa kutisha mwenye pembe 10. Sasa mpendwa, nataka sasa tumwangalie Yohana tuone na yeye namna alivyoonyeshwa wanyama hao kwa njia tofauti. Sasa enda pamoja nami katika Ufunuo. Ufunuo inasema 13, inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya ndovu, na kichwa chake kama kichwa cha simba. Yule njoka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Sasa mpendwa, Yohana anasema ameonyeshwa mnyama mmoja akiwa na vichwa 7 na pembe 10. Na anasema mnyama huyo aliyemwona alifanana na chui, alifanana na simba. Naomba nirudie hapo tena, nasema yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, miguu yake ilikuwa kama miguu ya ndovu na kinywa chake kama kinywa cha simba. Sasa mpendwa, nataka nikuonyeshe mfano wa mnyama huyo kama vile ambavyo Biblia imetaja ikisema ya kwamba Yohana akaona mnyama akitoka wapi? Anasema nikaona mnyama akitoka katika bahari. Nakumbuka naye Danieli alionyeshwa wanyama wane wakitoka baharini. Sasa angalia mnyama huyo, sijui kama mtamuona vizuri. Mnyama huyo ana vichwa 7 na pembe 10. Ana vichwa 7 na pembe 10. Ana vichwa 7 na pembe 10. Tazama vizuri. Ana vichwa 7 Na pembe 10. Picha imepotea, naomba nirudie tena. Ana vichwa 7 na pembe 10. Sasa sitaendelea kuonyesha, maana mmeona. Sasa nitaendelea kuelezea. Mnyama mmoja ana vichwa 7 na pembe 10. Sasa mpendwa, ni hivi. Yohana anasema mnyama huyu aliyemuona, nikirudia pale pale ambapo ameandika, anasema mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui. Ndio, kumbuka ya kwamba Danieli alionyeshwa chui. Anasema mnyama na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui. Chui ndiyo huyu, chui ndiyo huyu. Anasema tena na miguu yake ilikuwa kama miguu ya ndubu. Ndubu naye ni huyu. Anasema miguu ilikuwa kama ya ndubu. Alafu na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na kinywa cha huyo mnyama kilikuwa kama simba. Sasa kwa njia nyingine ni ya kwamba Yohana akaonyeshwa hawa wanyama wane wakiwa juu ya mnyama mmoja, au kana kwamba walimezwa na mnyama mmoja, lakini wakaonekana vichwa vyao katika huyo mnyama mmoja. Hao wanyama wane wakaonekana vichwa vyao katika huyo mnyama mmoja. Nafikiri hapo wameelewa. Wanyama wane wameonekana ndani ama juu ya mnyama mmoja. Vichwa 7. Kwa nini vichwa 7? Kichwa kimoja, viwili. Huyu alikuwa na vichwa 4, chui alikuwa na vichwa 4. Vichwa 4 na viwili ni 6. Na huyu wa mwisho alikuwa na kichwa kimoja, hivyo ni 7. Kisha akasema na mnyama huyo alikuwa na pembe 10. Huyu mnyama wa 4 alikuwa na pembe 10. Sasa sikia kile Yohana anasema. Anasema lakini mnyama huyo niliyemuona, anasema ya kwamba, nikirudi fungu la pili nasema, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya ndubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule njoka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Njoka akampa huyo mnyama kiti chake na uweza mwingi. Sasa huyo njoka ni nani? Ufunuo sura ya 12 na mstari ule wa ngapi? Mstari wa 9 inasema, na yule nyoka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Sasa sikia, ni ya kwamba huyo mnyama Yohana aliyemuona alipewa uwezo na Shetani. Shetani ndiye anaitwa nyoka. Mnyama amepewa uwezo na Shetani. Ndio. Kumbuka tulipoangalia katika kitabu cha Yohana, cha Danieli, Danieli akaambiwa kwamba mnyama huyo atakuwa na nguvu ya kukanyanga dunia, ataikanyanga na ataivunjavunja dunia. Sasa sikia mpendwa, lazima tuhitaji maelezo ama maoni ya wahubiri wengine kama mimi au waliokuwa wakubwa wenye vyeo vya juu zaidi ya mimi. Naomba uende nami katika kitabu ni Agano Jipya, kitabu ambacho kiliandikwa na marehemu Marko Mihayo, askofu wa kanisa la Katoliki wa Tabora, Tanzania. Nakumbuka kuna wakati nilionyesha tena juu ya kitabu hiki. Ni kitabu ambacho nilikinunua tarehe 6 Januari mwaka wa 1988. Tarehe 6 Januari, samahani naomba nirudie. Tarehe 6 Januari mwaka wa 1988 nikanunua Biblia hii. Unaona, ni Biblia ina miaka zaidi ya miaka 20. Nafikiri inaelekea miaka 30. Biblia hii imetafsiriwa ama iliandikwa na Askofu Marko Mihayo wa Tabora, Tanzania. Lakini kitu ambacho napendea Biblia hii ni kwamba katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13, sura ya ngapi? Sura ya 13. Ndio, inasema mnyama baharini ni utawala wa Waroma. Mnyama huyu aliyetoka baharini ni utawala wa Waroma. Ndio nitaendelea. Inasema ya kwamba bahari hiyo ni bahari ya kati. Utawala wa Roma ni mfano wa enzi zote Ambazo zitajaribu kupinga kanisa. Vichwa saba ni makaisari saba waliofuatana. Pembe 10 zenye vilemba ni mfano wa wafalme 10 kama watumishi wa Roma. Pembe 10 ni sawa na wafalme 10. Na niliwaambia hivyo wapendwa, pembe 10 ni sawa na wafalme 10. Pembe 10 ni sawa na mataifa 10 ya Ulaya ambayo yalikataa kushirikiana na Roma. Lakini sikia mpendwa, Biblia ikasema ya kwamba shetani atampa nyoka. No, shetani atampa huyo mnyama nguvu. Kwamba kwa njia nyingine ni ya kwamba utawala wa Kiroma utafanya kazi na nguvu za kishetani. Na kazi yake itakuwa nini? Hapa inaendelea kusema ya kwamba mnyama huyo hupata nguvu zake kwa shetani. Sasa sikia mpendwa, nikirudia pale maelezo tena, inasema mnyama wa baharini ni utawala wa Roma, na bahari hiyo ni bahari ya kati. Utawala wa Roma ni mfano wa enzi zote zitajaribu kupinga kanisa. Sasa kazi ya Roma ni kupinga kanisa. Sasa sikia mpendwa, kuna maneno sikuelezea nilipokuwa ninaeleza habari za kitabu cha Danieli sura ya 7. Maana Danieli alisema ya kwamba aliona pepo nne zikivuma. Maana ya pepo ni nini? Maana ya pepo, Yeremia 49 fungu 36, pepo ambazo Danieli aliona zikivuma ni mfano wa vita ambaye ilitokea kati ya zile falme nne. Kumbukeni tulisoma Danieli 7:17 ikaelezea wale wanyama wane ni falme nne zitakazotokea duniani. Sasa maajabu ni ya kwamba Yohana anasema ya kwamba mnyama huyu aliyemuona alikuwa na vilemba. Alikuwa na vilemba 10, pembe 10 na vilemba 10. Sasa na pia akasema ya kwamba akaona, akasema ya kwamba mnyama huyo niliyemuona alikuwa na pembe 10. Vichwa ni 7, pembe 10. Ni mnyama mmoja tu. Lakini hapa anaposema ya kwamba alikuwa na vilemba 10, maana yake ni nini? Hiyo ni sawa kulingana na lugha ya Kigiriki ni inasema ni diameta. Diameta ni kwamba vile vilemba vinasimamia utawala. Ni kama crown, vinasimamia crown ya utawala wa zile falme 10 ambazo zilikuwa zimebebwa na mnyama mmoja ambaye ndiyo hapa Biblia hii ya iliyoandikwa na askofu wa Roman Catholic wa Tabora anasema ya kwamba ule utawala ni ile, yule mnyama ni utawala wa Waroma. Na utawala wa Roma ulitaka kutawala dunia yote. Mpendwa, katika historia inaonyesha ya kwamba kulikuwa na vita. Vita ya kwanza ya dunia ilikuwa inapiganwa na Warumi, maana walitaka kutawala dunia yote. Lakini Warumi waliposhindwa kutawala dunia yote, tangu kuanzia wakati wa mfalme Julius Caesar, kisa akaja Augustus Caesar. Nilieleza habari hizo tena. Augustus Caesar akaja akajiunga na kanisa ili apate nafasi ya kubadilisha mambo ambayo alifuatwa na watu wa Mungu. Nisamee niseme ya kwamba Augustus Caesar ndiye alifanya ubatizo ubadilike, ama Wakristo wengine wabadilishe ubatizo kutoka kwa kuzamisha ndani ya maji, kwa kuwa yeye ni mtawala mkuu, ikawa ni aibu kuzamisha mtawala kwa maji, hivyo akafanya amwagiwe maji hapa, na tokea hapo ubatizo ukaanza kumwagia mtu maji kichwani. Yaani ikawa kubatiza mtu kumwagia maji, hiyo ni ishara ya kumbatiza, ama tayari amebatizwa. Huyo Augustus Caesar, sio Julius Caesar, Augustus Caesar. Ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 321 AD.
Kumbuka alikuwa ni mtawala wa Roma na alitaka kutawala dunia kupitia dini. Akasema watu wote wanaokaa mashambani siku ya Jumapili iliyokuwa siku ya jua wote wapumzike. Na akalazimisha, sitaki kuendelea nayo zaidi, akalazimisha watu kufanya hivyo. Lakini tokea hapo lini? Tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 321 AD. Sasa imepita zaidi ya miaka 1700. Ni miaka nyingi, ni zaidi ya miaka 1000 na kitu. Zaidi ya miaka 1700. Akapitisha sheria na mpaka leo inafuatwa. Ikawa sasa siku ile ambayo aliagiza ndio ya ibada ikawa inafuatwa. Jambo ambalo katika Biblia hatuoni nuru ama hatuoni Biblia ikituonyesha juu ya badilisho la Sabato iliyokuwa siku ya saba Jumamosi kisha ikaletwa Jumapili. Hatuoni katika Biblia. Lakini sio hiyo tu. Kile ambacho nilitaka tuelewe ni ya kwamba Biblia imesema mnyama huyo Roma atatumiwa na shetani. Atafanya kazi kwa nguvu ya shetani. Kazi ya shetani ni kubadilisha sheria za Mungu kupitia kwa Roma. Lakini kumbuka tuliposoma katika kitabu cha Danieli, Danieli ni ile sura ya 7, Danieli aliambiwa ya kwamba atajaribu kubadili majira na sheria. Atabadilisha sheria na majira. Mpendwa, utakubaliana nami ya kwamba watu wengi wanapoenda kusherekea mwaka mpya wanaenda tarehe 31 Disemba, ikifika saa 6 wanasema ya kwamba mwaka mpya umeanza. Ni aje mwaka mpya umeanza saa 6 ya usiku hata jua halijaonekana? Kumbuka katika Mwanzo hesabu ya Mungu inaonyesha ya kwamba siku inaanza wakati jua linaanguka mpaka jua lianguke tena, kutoka jioni mpaka jioni ile nyingine. Lakini mpendwa, nataka niseme ya kwamba Biblia inasema ya kwamba atabadilisha majira na sheria. Utastaajabu kuona mtu akisema ya kwamba akiangalia saa yake akiona pengine hiyo saa ina kama ni ile saa ya msale, msale mdogo unaelekea kwa 3, anasema ni saa 9. Msale mdogo natumia ile saa ya msale, ukielekea 2 anasema ni saa 8. Ukielekea 1 anasema ni saa 7. Ukielekea 7 anasema ni saa 1. Sasa ni aje 7 imekuwa 1? Ni aje 2 imekuwa 8? Ni aje 3 imekuwa 9? Na ikielekea 4 anasema ni saa 10. Hata ukisema 4 mara 2 haifiki 10. Kuna mambo mengi mazito hapo, lakini nataka nikuahidi ya kwamba mpendwa, endapo una maswali tembelea channel ya YouTube yangu ambayo ni Pastor Mutuma Senior. Andika swali lako la jambo ambalo linakutatiza. Aidha nimeongea mambo ambayo hayakukuelea vizuri ama hukuelewa nayo vizuri, ama umeona kana kwamba sikuongea sawa sawa, uliza, nitakuwa tayari kujibu. Lakini sasa hebu turudi tena katika kitabu kile cha Ufunuo. Kitabu kile cha Ufunuo kinatuambiaje tena? Kile kitabu cha Ufunuo kinasema fungu la 4. Twende fungu la 4. Ni la ajabu sana mpendwa. Hapa pana maneno ya kutisa sana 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 sana. Ufunuo sura ya 13 fungu la 4 inatuambiaje? 13 fungu la 4 inasema, wakamsujudu yule njoka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaje na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Mpendwa, Biblia inasema ya kwamba watu watamsujudu nyoka na huyo mnyama, nyoka na huyo mnyama. Na mnyama ni nani? Mnyama kulingana na Biblia hii ambayo imetafsiriwa na askofu wa Roman Catholic aitwayo Marco Mihayo wa Tabora, Tanzania, yeye pamoja na wengine wengi wanajua ukweli ya kwamba mnyama huyo Yohana alionyeshwa akiwa na vichwa 7 na pembe 10 ni Roma. Sasa Biblia inasema Yohana akaambiwa watu wote duniani watamsujudu nyoka, yani shetani, na mnyama huyo. Watu watamwabudu mnyama na watamwabudu shetani.
Ndio. Hiyo ni ajabu sana. Na watasema, ni nani anaweza kupigana na huyu? Nirudie tena fungu lile la 4. Wakamsujudu yule nyoka kwa sababu alimpa huyo mnyama uweza wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao duniani. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila, jamaa, lugha, taifa. Fungu la 8. Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Biblia inasema ya kwamba akapigana na wateule wa Mungu na akawashinda. Ndio. Sasa ni nabii ni mtume Yohana anaandika hivyo. Na maneno haya mtume Yohana anaandika ni yale yale Danieli alionyeshwa. Ndio. Tuliona ya kwamba yule mnyama wa nne ambaye alikuwa na pembe 10. Tunaona ya kwamba mstari ule wa 23 inasema, Danieli 7, akasema hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme zile zote, na atakula dunia yote na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande. Mnyama huyo wa nne ambaye hapa mskavu wa kanisa la Katoliki ametuambia kwamba ni Roma. Sasa hiyo Roma ya kisenzi na ya dini watakanyanga dunia. Alafu mstari wa 25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataasimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Atawatesa watakatifu. Danieli amesema hivyo, na Yohana pia naye amesema hivyo ya kwamba atapigana na watakatifu na atawashinda. Na watu wote watamwabudu huyo mnyama gani? Roma pamoja na Shetani watawaabudu. Watu gani? Wale ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Mpendwa, maneno haya yaliandikwa ili yakusaidie wewe na mimi tuweze kujitoa kikamilifu kumwabudu Mungu hata kama ni kufa. Hata kama ni nini itokee, tusimame na Mungu kama Meshaki, Shadraka na Abednego na kama Danieli pia. Wapendwa, tumeambiwa ya kwamba wale ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha mwanakondoo ndio watamsujudu. Ni kusudi lako, ni kusudi langu kumpokea Yesu maishani mwako, maishani mwangu. Lakini kumbuka, Yesu anasema mkinipenda mtafuata amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Hiyo ni Yohana sura ya 14. Anasema mkinipenda mtafuata amri zangu, nami nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine ambaye ndiye Roho. Sasa huyo Roho ndiye anatufanya kuwa wana wa Mungu. Huyo Roho ndiye anayetutakasa, anafananishwa na maji, anafananishwa pia na moto. Ndiyo. Sasa huyo Roho ndio tunaambia kwamba atatuweka muhuri kuwa wana na binti za Mungu. Na kisha majina yetu yataandikwa katika kitabu cha mwanakondoo. Mpendwa, ni wakati wako, ni wakati wangu kujitoa kikamilifu kufuata kweli kama vile ilivyo. Lakini nasikitika, muda hutaniruhusu niweze kuendelea kufundisha zaidi. Kwa maana kama kuanzia mstari wa pale ambapo panaambiwa kwamba ana vilemba, atakuwa na vilemba 10. Vilemba ni sawa na utawala. Lakini hapa tukaambiwa kwamba aliweza kumtukana Mungu, fungu la 6, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake. Akamtukana Mungu. Hata ndani alionyeshwa hivyo. Mpendwa, si ajabu ya kwamba mnyama huyu, ukienda lile fungu la kwanza, nikienda mstari wa 3 inasema, ama nianze kwanza fungu la kwanza Yohana 13.
Ufunuo Yohana 13, Ufunuo Yohana 13. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina makufuru. Alikuwa ana maneno ya makufuru. Ni nini maana ya makufuru? Ukienda katika Mariko sura ya 2 mstari wa 7, Mariko sura ya 2 mstari wa 7, neno ile kusema makufuru nikupatie mafungu. Yohana 10:33, Yohana 10:33, Mathayo 26:63 na 65, na pamoja na Mariko 2:7. Makufuru ni hali ya mtu kujifananisha na Mungu, kujifananisha na Mungu. Sasa mnyama huyu wa Yohana, wa Ufunuo Yohana 13, tunaambiwa kwamba katika mnyama huyo kutaondokea mtu, mstari wa 18 ambapo inasema ya kwamba hapa ndipo penye hekima na yenye akili, hapa ndipo penye hekima yeye aliye na akili ni hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Mnyama huyo ambaye Yohana amekwisha onyeshwa, ameonyeshwa ya kwamba katika utawala huo kutaondokea mnyama ama kutaondokea utawala ambao utawala huo mwenye kutawala hesabu ya jina lake ni 666. Wapendwa, mniruhusu niachie hapo, nitakuja kuelezea tena nafasi ikipatikana. Nitakuja kuelezea tena huyu mnyama nambari 666 ni nani. Jambo lingine la muhimu tena la kujua, mstari wa 11 inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka nchi, na naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama njoka. Yohana akaonyesha mnyama mwingine kama mwana-kondoo akitoka kwenye nchi, hakutoka kwenye bahari. Kumbuka bahari maana yake ni mfano wa wingi wa watu. Ni mfano wa wingi wa watu, kumaanisha ya kwamba utawala huu unatawala dunia yote, ama Roma inatawala dunia yote kupitia kwa dini. Roma inatawala dunia yote kupitia kwa dini. Lakini huyu mnyama mwingine ambaye alikuwa ni sawa na mwanakondoo mwenye pembe mbili alitoka kwenye nchi, kumaanisha ya kwamba alitoka kwenye taifa moja. Ni kama utawala wa nchi moja tu ambao unatawala nchi moja, lakini utawala wa Kiroma unatawala dunia nzima. Lakini usisahau shetani atampa uwezo wa kutawala. Sasa mpendwa, Mungu akinipatia nafasi nitakuja tena tuangalie kutoka fungu la 11 tuone huyu mnyama mfano wa mwanakondoo mwenye pembe mbili alikuwa ni nani, ambaye atasababisha watu wa dunia kuabudu yule mnyama pamoja na shetani. Na tena tuje tuone na huyu naye jina lake ni nambari 606. Yaani ukihesabu namba za jina lake ni 666. Huyo naye ni nani? Tutakuja kuona hilo baadaye. Hebu niombe kwa ajili yako mpendwa, ili Mungu kwa njia ya Roho yake aendelee kukufunulia zaidi. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba uweze kusaidia msikilizaji na mtazamaji mpendwa, mfunulie zaidi aweze kuelewa maneno haya kwa undani zaidi ya vile nimeeleza, na hata nami nisaidie kuelewa zaidi. Na endapo tunaweza kuwa tumeangukia kwenye mtego wa kuabudu yule mnyama pamoja na shetani, Baba tufunulie mapema, utusaidie kujitenga na huyo mnyama na kujitenga na shetani, na wewe Yesu tukupokee kama mwokozi wa maisha yetu, na uendelee kutawala maisha yetu hadi milele. Baba, naomba nikiamini ya kwamba utanipa nafasi tena, tutakuja kuendelea na fundisho hili zaidi. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini. Amen. Mpendwa msikilizaji, endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior na utapata mengi ambayo nimefundisha. Pia endapo unataka nikifundisha fundisho lingie kwenye simu yako mara moja, naomba usubscribe. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akinipa nafasi tutakuja kuonana tena. Lakini endapo pia ungependa kusikiliza mafundisho yangu tena, na kukaribisha katika Radio Tulisa FM 92.4. Lini? Kila Jumapili saa 2 mpaka saa 3 ya usiku. Utapata mafundisho yangu yakirushwa katika redio hiyo.
Asante mpendwa, tuonane tena kwa majaliwa ya Mungu.